Kweli Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunavyo vijiji ambavyo viko kwenye eneo la shamba alimaarufu kama Velenska. Kuna shamba katika kijiji cha Maloli kwa Ugolo pamoja na Valenska yenyewe. Maeneo haya yalikuwa na ekari takriban ya 4,000 na shamba hilo lilikuwa shamba la ushirika. Baadaye likachukuliwa na serikali, na baada ya kuchukuliwa na serikali, serikali ikarudisha kwa wananchi. Na maelekezo yalikuwa vijiji vyote vitatu, kila kijiji kipate hekari 500 500, na kijiji chenyewe kikishapata heka 500 kiamue cha kufanya, ikiwa pamoja na kuuziana wao kwa wao, na pesa watakayoipata waipeleke kwenye maendeleo. Kwa taarifa nilizonazo Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kwamba wanavijiji walipokea heka 500 katika vijiji hivi vitatu, Malalake, Maloloni, Valenska yenyewe pamoja na kwa Ugolo, na waliamua kuuza kwa bei waliopangiana wenyewe, wakapata takriban bilioni 1.3, na katika mauzo hayo wakaamua kujenga baadhi ya miradi mbalimbali ikiwemo na shule katika maeneo yao. Lakini pia katika eka 4,000 zikabaki eka 2,500. Kwenye eka 2,500 zikatengwa eka 200 kama land bank, kwamba angalau tuwe na benki ya ardhi, ikitokea jambo la kimaendeleo basi kuna ardhi iliyobaki. Na eka 2,300 zikachukuliwa kuuzwa na halmashauri ya wilaya hii, ambapo walipata takribani bilioni 3 kupitia mapato yaliyotokea. Sasa swala lililobaki Mheshimiwa Katibu Mkuu ni uhakika wa mgawanyo na mauzo yaliyofanywa kama yalienda kulenga kila ambacho wananchi waliahidiwa. Sasa hilo ndio kwa kweli, kama unavyonifahamu mdogo wako, kuweka shingo yangu sehemu ambayo sijaikagua inakuwa ni ngumu. Naomba nikuombe kwa ridhaa yako, katika yale maelekezo ulionipa ya kufanya ziara kata kwa kata, basi nitembelee na hii kata niliona na shamba lenyewe ili nijiridhisha kwamba kilichosemwa ni kweli. Lakini la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli kabisa kama ambavyo wananchi wamesema hapa hakuna stendi na ni kweli hakuna soko. Maanake hapa tulipo panatumika tu kama ndio stendi ya uchotoro, lakini pia upande wa pili inatumika kama ndio soko. Na tuna kila sababu ya kumshukuru mdau aliyeungana mkono na chama chetu. Angalau chama pia tuna sehemu tunatumia kama ofisi yetu ya wilaya pale. Lakini hivi karibuni kuna mradi mkubwa wa kujenga ofisi ya chama ya wilaya, na tuweza kutoka kwenye hilo eneo kwenda kwenye eneo letu la chama. Mpango uliokuwepo kwa taarifa nilizonazo ni kwamba tayari halmashauri ilishapanga kujenga stendi, lakini eneo lililopangwa kujengwa stendi ni eneo ambalo kidogo hatarishi. Kwa maelekezo ya kamati ya ulinzi na usalama wakasema hapana, hii sehemu sio sahihi. Kwa hiyo wanatafuta sehemu nyingine mbadala. Lakini wanapotafuta, kama alivyosema mwananchi ya kwamba liko eneo lililojengwa stendi lakini halitumiki. Tayari mkuu wetu wa wilaya alishatoa maelekezo, kuna shida ya barabara ambayo inatengenezwa na kuifufua stendi, ile pesa iliyowekezwa pale isiende bure, wananchi wakuta wanatumia kwa magari madogo, lakini magari makubwa wanatumia namna fulani ya ukaguzi pale, na penyewe wanaweka utaratibu ili baadaye wapate eneo zuri kwa ajili ya kujenga stendi na kufanya kazi iliyokusudiwa. Jambo la pili limesemwa katika hiyo B yake ilikuwa ni swala la soko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kweli kutoka hapa kwenda pale ambalo ile soko iko changamoto ya makubaliano, liko mbali na watu au liko karibu na watu. Nafikiri jambo la kukaa na wananchi na kufanya makubaliano ili mradi ule wa soko usiweze kuwa tofauti na mategemeo na mahitaji yao. Kama litakuwa liko mbali zaidi, basi halmashauri tutasimama nao kuhakikisha kwamba wanaweka katika mazingira mazuri yanayotakiwa. Na waahidi wananchi, endeleeni kuwa na imani na serikali ya Daktari Samia. Inawezekana tusifike kwa wakati mnaoutaka, lakini nawahakikishia tutafika. Na naomba kupitia hadhara hii kuiombea CCM kula, wala sioni haya. Natamani mkoa huu uongoze kwa kuchagua viongozi watakaopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa, kata Mpaka wabunge na kuendelea kwa Daktari Samia. Wanaounga mkono hilo jambo naomba mikono yenu. Wanaounga mkono kuchagua CCM naomba mikono, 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 mikono. CCM oye! Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, hawa wananchi nitaenda kutekeleza maelekezo yako yote uliyosema. Namfahamu tu, juzi kaniambia nirudi kwenye kata moja kule Kisongo. Nikishamfikisha hapa Ngome narudi, kuna wananchi kule wanatusikiliza. Kwa hiyo tutaenda kila kata na kuhakikisha kwamba tunafanikisha.